Mtu anataka kutengeneza dread aje nipe hela nimpe nywele hizi hapa.
Nani?
Mbona unataka kutengeneza dread? Waniroke. Aha. Asante haki. Akara timu yo. Kweli angalia, na imepunyuka punyuka. No, hapa pote hakuna nywele. Yaani hapa pote. Angalia hiki nafasi chote kilikuwa kimejaa nywele. Nywele jamani, wanakuambia ukinyonyesha nywele zinakatika katika, nilikuwa siamini. Sasa hivi zinapukutika, naambiwa kuna madini ambayo yamepungua ndani ya mwili wangu. Watu wananiambia nivumilie zitauta. Yaani nimefumua tu nywele na chana. Yaani kuchana tu ni nywele kama hizi ndo zimetoka hizi hapa. Hizi zote kuchana tu nimefumua nikachana. Wewe utaacha kunyoa jamani hizi zote? Na tena sio kukatika, zinanyofoka. Nazikata kwa kweli. Yeah. Ngoja nisichinje. Acha usifungue sauti kwa chini kaingia bure huko. Haya. Yu! Tayari. Haya, mbona nimefanya? Nywele zangu. Oh my God. Oh my God, nywele zangu. Oh my God. Oh my God, nywele zangu. Angalia eti. Si nikaziuze tu. Watu wananunua nywele. Zilikuwa zinakatika sana jamani. Zinakatika sana. Ai. Jamani nywele. Pia ananiangalia. Tafutia kibanio hai nibane nywele zangu. Ai. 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 Tafutia kibanio nibane nywele zangu kwa kweli. Eh? Nataka nikaziuze. Dadi ukija unikate kipara sasa. Angalia kama sijakata. Na humu nimenyofua humu. Angalia kijoto. Hizi zilikuwa zinaleta mashauri. Sitajua. Eh. Hai zinakatika nywele hizi ni nyingi. Mtu hawezi kujua kama zinakatika ila mimi zinanikera. Zinavyokatika. Hey, kuna watu wanatamani kulia hawana nywele. Aziuza nywele jamani.
Eh?
Kata.
Kwa nini?
Kwa nyuma ndo vimekatika hata.
Eh?
Nyuma na mbele. Na vinyoa kwa sababu haki. Tunaona hapa pote zilikuwa zimekatika. Hata humu nikinyofoa zinanyofoka.
Ya muda
Zimekatika.
Nimezeeka.
Na mimi mwenyewe. Eh? Hapa ndo naenda kufanana baba sasa. Masikio. Yanakuja kama yote. Yale masikio ya mzee Matias. Yote nayaona hayo hapo. Haya, haya, haya. Aki una huruma.
Ya nini?
Umefyeka. Ah. Hai nondeke.
Bye bye.
Bye hai. Yo Mungu.
Kufanana.
Mungu. Mpunyulo. Ah. Mpunyulo. Nywele zilikuwa zimekatika sana. Nampelekea wale wanaotengeneza rasta wanitengenezee dread. Nitakuja niziweke. Tengeneza dread. Nywele zangu nataka niziweke.
Ibana, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Ibana, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Mimi naitwa
Hai chumbani umekosa kibanio kabisa.
Ibana, mambo vipi? Lakini pia kutoa comment kuhusiana na
Hai mboga tayari. Wewe umepika vitu gani hao dagaa tuna nani?
kuna huyu jamaa anasema kwamba basi tuonyeshe page ya waamuzi alikuwa in charge VAR ili waweze kuruka naye.
Nyanya chungu.
Ni mashabiki wa Yanga bwana. Haya, sawa. Huyu mwingine pia akawa na comment akasema kwamba kuhusiana na maendeleo ambayo wamefanya, na watu wakawa wanajiuliza kwa nini VAR haitumiki vizuri, na watu wanasema kwamba wengine wanatuhumu kwamba maybe timu ya Mamelodi ni timu ya rahisi.
Kwa ya dread wala nina vitupa. Na vitupa hakuna nilicho dread. Nikavichoma. Nikupandikie. Au akatengeneza vipi? Hadi nimependeza.
Ni kazi nyingine ya wananchi kwenda katika mikwaju ya penalty, na baada ya hapo wakawa wameweza kutolewa ama tunasema kwamba wamekufa kiume. Ni kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Agi na huruma nafyeka tu. Yo.
Subscribe pale, like, share na comment kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Wapi Mviani? Ndio wapi?
Nipo ndani hapo na kijiji.
Kwa nini hamjachagua kijiji?
Tunapia mahesabu.
Mmepigaje mahesabu wakati mmesikia ofisi tumechukua kijiji, tupo kijiji, haya tumesha.
Pia Beida Dahani anasema kwamba kweli hawezi VAR.
Takuwa na wachamba kila siku sina hela. Na huyo mwalimu wenu mwambie mama kakataa shule ya Mbagala. Kama ni kweli mshachagua.
Akawa na comment akasema kwamba na kama bado hana habari kwa ukiangalia katika peji ya jamaa bwana Tanzania
Ni vipi? Baada mjiongelee mchague kijiji msio mnalipa manauli. Eti mnaenda kuchagua. Mnaonaga hela kama sisi tunaokota. Eti tumepiga mahesabu, tutahama. Kwa hiyo kama tukahama tutahamia Mbagala. Hivi mna akili kweli? Tunahamia Mbagala.
hivyo basi ndio maana kwa amebebwa.
Eh?
Kuna huyu mwingine anasema kwamba ngoja tushauri amshtaki huyo bosi wenu
Hatufaulu Mbagala huu.
Tunaweza kupelekwa kijiji.
kielele chake. Lakini kuna jamaa mwingine ambaye yeye pia anajiona mtazamo wake kwamba kabisa yeye.
Ai, nilikuwa na mzigo kichwani kwa kweli, najisikia mwepesi sasa hivi jamaa. Mwepesi jamani, vipodozi vipo hivyo, msisahau. Kuna maduka mawili, moja lipo Mbagala za KM, lingine liko Tandika.
Lakini pia
Hiki ni kikabati ambacho tunatangazia tu wale ambao mmeungua na makrimu, wale wenye chunusi sugu, wale wenye michirizi sugu. Nimepunguza mzigo sasa hivi. Kilo ngapi? Jamani, mtu anauza kwenye hizi nywele mimi namlipa. Kilo ni nyingi sana.
Mchana.
Acha kunichana. Ila nikachania nje kwanza. Mtoto waache. Mbona nimekuwa binti tena? Mbona nimekuwa kadada? Ah, kipara hakimpendezi mtu. Kipara hakimpendezi mtu.
Naye juu ya yale maamuzi ambayo aliyokuwa ameyafanya. Haji Sunday Manara alimDM na kumwambia kwamba kwa nini hakukwenda kucheki VAR.